Your altar so that it speaks for you.
Ujumbe ambao Mungu amenipatia siku ya leo ni kusema ya kwamba weka nguvu madhabahu yako na ili ikaweze kukunenea.
We have been called by the Lord and we are Christians and we have faith that we shall go to heaven.
Unajua tumeitwa na Mungu, sisi ni Wakristiano na tuko na imani ya kwamba tutaenda mbinguni.
But still the word of God says that you shall reap what you sow.
Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba utavuna ambacho ulipanda.
So upon being a Christian and coming to the church, you also need to have a zeal in the kingdom. You have to be busy purifying yourself and empowering your altar so your altar can represent you.
Hata kama umekuwa Mkristiano unakuja kanisani, ni vizuri kutia madhabahu yako nguvu na ili ikaweze kukunenea.
I'm going to read from the book of Exodus chapter 20, verse 24 and 25.
Nitasoma katika kitabu cha Kutoka 20, 24, 25.
And also I read Revelation chapter 8 from 3 to verse 5.
Na nitasoma Ufunuo 8 mstari wa 5.
So what is an altar?
Kwa hivyo je, madhabahu ni nini?
An altar is a meeting of God and man. It's a place prepared where God and man meet.
Madhabahu ni mahala ambapo ni makutano ya Mungu na binadamu.
Altars represent worship. Ni ibada. We come before the Lord, we worship Him at His altar.
Worship ni ibada, ni kuja mbele za Bwana katika madhabahu yake.
Another meaning of an altar is that it's a place where we come and we sacrifice. We bring our offerings, we bring our sacrifices to the Lord on the altar.
Maana nyingine ya madhabahu ni mahala ambapo tunakuja na tunatoa dhabihu zetu mbele za Bwana.
Altar is a place we come to have covenants with God.
Madhabahu ni mahala ambapo tunakuja kuwa na maagano na Mungu.
It is a place where we pour out our spirits so that the Lord can listen to our desires and our prayers.
Ni mahala ambapo tunapeana mioyo zetu na ili Bwana akaweze kupatana na mahitaji ya mioyo zetu.
It is a place where we dedicate ourselves, we dedicate our properties, we dedicate our children before the Lord.
Ni mahala ambapo tunajiweka wakfu, tunaweka wakfu mambo yetu mbele za Bwana.
And because all that is done by faith,
Na sababu haya yote yanafanyika kwa imani.
a strong altar does not merely exist, it speaks.
Madhabahu ambayo ni ya nguvu haikai hapo tu, lakini bado inanena.
If an altar has no meaning, there would not be interest of us coming to the church every Sunday or wherever we come.
Kama madhabahu haingekuwa na maana, haingekuwa na haja yetu kuja katika kanisa kila Jumapili ama wakati wowote ambao tunapatana.
People go to the Lord's altar and they make covenants, they
Sema, tengeneza madhabahu duniani sababu yangu.
Make an altar of soil,
Tengeneza madhabahu ya mchanga
and sacrifice on it burnt offerings and fellowship offerings.
na utoe madhabahu ambayo ni ya kuchoma pale.
Madhabahu ya kuchoma na madhabahu ya ushirika. When people sin, there was a need for a sacrifice of atonement so that fellowship can come back.
Wakati mtu alifanya makosa, kulikuwa na dhabihu ambayo ni ya kutakasa na kuoshwa tena, na ili mtu akaweza kurudi tena.
Your sheep and goats and your cattle.
Ng'ombe zako, mbuzi zako pamoja na wanyama wako.
So when you go to the altar with those, it becomes like an atonement. So whatever sin you have committed, because of that sacrifice, it is covered. You are forgiven. That is how it was.
Ukienda nazo mambo yote ya dhambi ambazo ulikuwa umefanya, inakuwa ni kama ni kitu cha kukurudisha mbele za Bwana na inasahaulika.
And giving your goat or your bull for a sacrifice Verse 3 and 4.
Tunaona katika kitabu cha Ufunuo 8:3 na 4,
It says, another angel was given much incense that he should offer it with the prayers of all the saints. He was given much incense. Incense ni uvumba.
Akapewa uvumba.
It's a type of oil that had a very nice aroma.
Ni aina ya mafuta ambayo ilikuwa na manukato mazuri,
And it was designed to be offered before the Lord in the sacrifice.
na ilikuwa imeamuliwa ya kwamba itatolewa kwa Bwana katika dhabihu.
So we see the angel of the Lord on the altar receiving much incense so that it can be mixed up with the prayers of the saints.
Tunaona malaika na anapewa uvumba mingi na ili ikaweza kuchanganywa pamoja na wapendwa.
So our prayers are like a nice aroma before the Lord when it is done out of a genuine heart.
Maombi ni kama manukato mazuri mbele za Bwana wakati inatolewa na moyo ambao umejitolea.
That is why the Lord teaches you, like when you come before Him, speak your heart. Let Him know the desires of your heart. Do it willfully, because the Lord hears and answers.
Ndio maana Bwana anasema ya kwamba wakati unakuja kwake hata ajue mahitaji yako yote, maana Mungu anasikia.
Make sincere prayers before Him.
Weka maombi ambayo ni sincere na ni complete mbele za Bwana.
Because the prayers that we make do not just go like that unanswered. It is answered. It's not a waste.
Maana maombi ambayo tunayafanya hayaendi hivyo bila kujibiwa, yanajibiwa.
I was born in a place where there were so many valleys and hills.
Nimezaliwa mahala ambapo kulikuwa na mabonde na milima,
Mabonde na milima. And we used to stand on top of a hill and shout with a loud voice.
na tulikuwa tumezoea kusimama juu ya mlima na tuna shout kwa sauti kubwa,
And what used to happen, you would hear your voice echo back to you. Even before seven hills, you hear back your echo like seven times.
na ulikuwa unasikia
People who just receive, like if you give something to a person, he just takes it and cannot even say thank you.
Wakati mwingine ninasikia vibaya sana wakati unapea mtu kitu na anakaa miaka hawezi sema ni asante.
Because it feels like this person, it's like you owe him something, and now you are paying him. So he's not thankful because it was his right.
Ni kama ni kuna kitu ambacho wewe uko nacho chake, maana yeye nawe ni kama unamlipa tena.
You know, that is how it happens to God.
So hivyo ndivyo ambavyo inafanyika kwa Mungu.
If we do not thank him for whatever he has done to us, then it seems like God owes you something, so you do not owe him any thanksgiving.
So ni kama tunakuitisha Bwana, ni kama kuna kitu ambacho ako nacho chetu, inaonekana ni kama ya kwamba Mungu ndiye ambaye ako na vitu zako.
Look at your neighbor, tell your neighbor, you need to be thankful to the Lord who gives to you favorably.
Ambia mwenzako ya kwamba jirani, unafaa kumshukuru Bwana kwa ambaye anakupatia.
Not because he owes you, you owe him thanksgiving because of his faithfulness.
Si ya kwamba ako na deni yako, lakini uko na deni ya kumshukuru.
So whenever he gives you a blessing, you need to thank him.
Wakati anakupatia baraka unahitajika kumshukuru,
And you need to offer to him a sacrifice, yani showing that you are thankful for what he has done to you.
na unafaa kumpa dhabihu kuonyesha ya kwamba unashukuru.
In the book of Genesis chapter 8, verse 20 and 21,
Na kitabu cha Mwanzo 8:20-21,
the Lord gives an illustration after Noah left the ark.
Mungu anapeana mfano wakati Noa aliachana na Ark.
The Bible says after the flood, Noah built an altar and offered sacrifices.
Neno la Mungu linasema baada ya mafuriko Noa akatengeneza madhabahu na akatolea Bwana dhabihu.
The Lord smelled the pleasing aroma and declared he would never again destroy the earth by flood.
Mungu na yeye akapata yale manukato na akasema ya kwamba hatamaliza dunia na mafuriko tena.
You know, God was so impressed by Noah
Mungu alifurahishwa sana na Noa.
because he did not take it for granted. After filling the world with the flood and killing every living creature, Noah felt he needed to thank God by an offering.
Maana hata wakati wowote ambao Mungu alimaliza dunia na kila kitu, Noa alisikia ya kwamba atamshukuru Bwana.
He touched God by that sacrifice, and the Lord said, I will never fill the world with water. I will never quench the world by water again. He made a covenant.
Akauza Bwana, naye Bwana akasema ya kwamba sitamaliza dunia na mafuriko tena.
We see another example of Abel.
Tunaona mfano mwingine wa Abeli.
Abel offered a better sacrifice than Cain, the book of Hebrews says.
Abel akapeana dhabihu nzuri kuliko Kaini, maandiko ya Waebrania inasema.
Genesis chapter 4 and 4 says, and Abel also brought an offering.
Mwanzo 4:4 neno la Mungu linasema Abel akaleta dhabihu ambazo ni nzuri,
Fat portions. Fat portions from some of his firstborn flock.
ambazo ni nzuri sana, za kwanza katika mazao yake ya kwanza.
So he went to his flock, he chose the firstborns, and then he chose the best from the firstborns. That is what he offered to God.
Akaenda katika zizi yake akachukua wale wa kwanza na ambao ni wazuri akaleta kwa Bwana.
It is a challenge to us to ask ourselves what kind of sacrifice we offer to God.
Ni changamoto kwetu kujiuliza, je, ni dhabihu kama gani tunatoa kwa Bwana?
Because the Lord looked with favor the sacrifice of Abel, because it was done out of a willing heart.
Maana Mungu aliangalia dhabihu ya Abeli, maana ilitolewa kutoka ndani ya moyo.
He worshipped God with what he had.
Akatoa ibada kwa Bwana na jambo ambalo alikuwa nalo.
It is our duty as Christians to worship God with what we have.
Ni nafasi yetu kutoa na kumshukuru Bwana na kumwabudu na kile ambacho tuko nacho.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Even an example of Abraham, when the Lord tested him by offering Isaac.
Hata mfano wa Ibrahimu, wakati Mungu alimjaribu na kutoa mtoto wake Isaka.
Isaac was his only son, and he had to give him out as a sacrifice.
Isaka alikuwa ni mwana wake wa kwanza na alikuwa mpatiane hivyo kama ibada.
That was an act of faith and obedience.
Ilikuwa ni nafasi ya
We do not want to give to God, we do not want to sacrifice to God.
Na labda ndio maana tunaishi katika ufukara, maana hatutaki kumtolea Bwana.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Let this be the time when we shall bring back the altar of the Lord as Elijah did.
Hata ikuwa ni wakati ambao tutaleta madhabahu ya Bwana kama vile ambavyo Elijah alifanya.
Because before he offered the sacrifice at Carmel, he brought back the stones on the altar which was broken.
Maana before atengeneze madhabahu alileta mawe ambayo ilikuwa imevunjika.
That was a sign of restoring the fellowship of God and man.
Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba ni kurudisha uhusiano wa Bwana na binadamu.
Every stone represented the tribes of Israel. He brought them back together.
Kila jiwe liliashiria tribe ya wana wa Israeli, akawaleta kwake.
And then he put the bull on the fire and prayed to God to bring the fire, and it was done.
Na tena akaweka kula, alafu akaomba akamwambia Bwana leta moto, na ikawa hivyo.
It is your duty now to restore your fellowship with God
Ni nafasi yako ya kurudisha uhusiano wako na Bwana
by joining up on the broken pieces
na kutengeneza na kurudishana zile vitu ambazo zimekutokana,
so that the fellowship between God and man can back.
ili uhusiano wa binadamu na Mungu iweze kurudi,
The fellowship between fathers and children to come back.
uhusiano wa baba na watoto irudi.
Because someone has taken the initiative to bring these things together.
Maana mtu amechukua nafasi ya kurudisha mambo haya.
Even the Lord has called you to unite, to bring these people who live in the brokenness to unity with God so that there can be a fellowship that is brought back.
Pia Mungu amekufanya ili ukaweza kurudisha watu ambao wanaishi wakiwa wamevunjika vunjika.
These people who live without fellowship with God because they do not know how to offer living sacrifices to God. You should be the priest to offer them, to offer the sacrifice on their behalf so that they can be reconciled to God.
Wale watu ambao hawaishi na uhusiano na Bwana ni sababu hawajui kutoa dhabihu. Wewe unafaa kuwa ni mchungaji wao ukaweze kuwarudisha katika mahusiano yao na Bwana.
Once we become the blood of Jesus Christ, it speaks better words than the blood of Abel.
Wakati tunaita damu ya Kristo inanena mambo makubwa kuliko damu ya Abeli.
Because the blood of Jesus Christ calls for mercy, for forgiveness, for redemption, for victory to them that come to him.
Maana damu ya Yesu inaitisha kupendwa, kusamehewa na kukombolewa.
It speaks better things.
Inanena mambo mazuri.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
When we come before the Lord and we offer ourselves as a sacrifice before the Lord, good things must come our way.
Wakati tunakuja kwa Bwana tunajipeana kama dhabihu ambayo ni nzuri, mambo mazuri yanakuja.
It is our duty every day to strengthen ourselves by our daily prayer
Ni sababu yetu kila siku kushikamana uhusiano wetu na maombi,
and always reading God's word
na kila wakati kusoma neno la Bwana
and getting deep into deep fellowship. I really thank God for the fellowship that is made here in the first service. It's so powerful.
na kuwa